Wa anga. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kufufua kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL, kutatua changamoto za uhaba wa marubani, uhaba wa wahandisi wa ndege, kuimarisha usalama wa anga pamoja na kuendeleza miundombinu ya viwanja vya ndege. Ndugu makamu mwenyekiti, ndugu yangu Malima Bundala, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kufufua kampuni ya ndege ya ATCL, serikali ilijiwekea malengo ya kununua ndege 8 katika kipindi cha mwaka 2017-18 hadi 2020 21-22. Aidha, hadi kufikia Juni 2019 tayari jumla ya ndege 6 zimeshanunuliwa na kuanza kutumika. Ndege hizo ni ndege 3 aina ya Bombardier Dash 8 Q400 za masafa mafupi, ndege 2 aina ya Airbus A220-3 za masafa ya kati na ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ya masafa marefu. Aidha, kutokana na kukua kwa soko la usafiri wa anga hususan soko la ndani na kikanda, serikali itaendelea kuiongezea uwezo ATCL kwa kuinunulia ndege zaidi. Haya ni mafanikio makubwa ambayo Watanzania tunapaswa kujipongeza. Na nishukuru Mkurugenzi Mkuu Hamza amesema kwenye daftari lake sasa amesajili mpaka na Dreamliner. Na serikali ilipanga kununua ndege 8. Sasa ndugu zangu tu niwaambie, mwezi wa 12 tunapokea tena zingine 2. Kwa hiyo zile 8 ambazo zilipangwa kununuliwa zitakuwa zimekamilika mwaka 2019. Hivi mpaka tunafika 20, 21 na 22 tutakuwa wapi? Na nimpongeze ndugu Matindi, tunashirikiana. Ndio maana na leo nikasema ndugu yangu, angalia Bukavu, angalia Lubumbashi, angalia kuongeza ndege nyingine mchana kwenda Mwanza, abiria ni wengi. Na tarehe 28 tunaanza kwenda Afrika ya Kusini mwezi huu. Tunaanza na ndege ya kwenda Afrika. Siku ngapi kwa wiki ndugu yangu? Siku 4 kwa wiki tutakuwa tunaruka. Kuanzia tarehe 28 mwezi huu Air Tanzania inaanza kwenda Afrika ya Kusini. Lakini kuanzia tarehe 17 mwezi wa 7 tunaanza kuruka kwenda India. Mji gani? Bombay. Mumbai. Tunaanza kuruka kwenda Mumbai. Na mimi Mheshimiwa Rais alinituma nikaenda China. Na mimi nikaenda kushiriki kwenye basa ya kurusha Dreamliner yetu kutoka Dar es Salaam kwenda China, mji wetu wa Guangzhou. Na tukiwa kule nilimwambia Bwana Matindi pamoja na mkurugenzi mkuu wa TCAA wakaenda kuongea na wafanyabiashara wa Guangzhou, wanaisubiri ndege yetu kwa hamu. Ndege hii itaruka direct. Wale wanaosafiri kwa anga mara nyingi mtu hataki kupoteza muda. Kwa hiyo itatoka Dar es Salaam moja kwa moja na kwenda kutua Guangzhou, na itatoka Guangzhou moja kwa moja na kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko kwenye hatua, na tukishapokea Dreamliner ya pili hiyo mwezi wa 12, hiyo safari itakuwa imeiva. Kwa hiyo hizi ndege zilizolengwa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba mpaka mwaka 22 tutanunua ndege 8, ndugu zangu tunazikamilisha 2019. Tanzania oye! Tena kwa hela zetu, hatujakopa, tumenunua ndege na malengo yanafikia. Kwa hiyo sasa 2020 mpaka tunakwenda 21 mpaka 22, sijui tutakuwa wapi, lakini kadiri soko linavyokuwa zuri basi hivyo hivyo, na kadiri jinsi ambavyo wote tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye uchumi wa kati, serikali itaendelea kuhakikisha, na kama soko lipo, kuhakikisha kwamba tunaongeza ndege ili tuweze kuruka kila pale ambapo watu wanahitaji huduma. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuhusu kutatua changamoto ya uhaba wa marubani na wahandisi wa ndege, serikali imeanza kuimarisha vyuo vya mafunzo ambapo kwa sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kiko kwenye mchakato wa kuanza mafunzo ya marubani. Ni imani yetu kuwa Mpango huu utawezesha kupata marubani wengi wa Kitanzania, kwani gharama za mafunzo zitakuwa ndogo ikilinganishwa na zile za nchi za nje. Vile vile, chuo cha mafunzo ya anga kinachomilikiwa na TCAA, the Civil Aviation Training Center, ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo ya muda mfupi, short on job course, nacho kitaimarishwa zaidi ili kiweze kudahili wanafunzi wengi zaidi.